Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye hai. Wote ambao mko live mnanifuatilia saa hii, Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuwa live pamoja nami katika kipindi hiki kizuri ambacho ninataka kutoa muktasari tu ya mambo yatakayokwenda kujiri katika kipindi cha kati ya kesho na kesho kutwa kwenye habari masuala ya unabii wa taifa wa mwezi unaofuata. Naamini kwamba ulikuwa na Jumapili njema ambayo umeweza kufurahia ibada mbalimbali, na kwa utukufu wake Mungu najua kabisa kwamba umeweza kupokea kitu chema kabisa katika ibada zilizoendelea hapa Lango la Baraka kwa Nabii wa Ishara Tanzania, mtabiri wa taifa na mataifa. Naitwa Nabii wa Ishara Tanzania, mtabiri wa taifa na mataifa na watu, kama jinsi ambavyo umeona katika clip mbalimbali na kuguswa kwa namna tofauti. Basi nakusudia siku ya kati ya kesho na kesho kutwa ufuatilie inapofika mwisho wa mwezi huu. Leo ni mtasari wa mambo ambayo tutakwenda kuyatoa na kuyachambua. Jumla ni kama mambo matano ambayo ndio yatakwenda kuchambuliwa katika unabii wa mwezi unaokuja ambao utaambatana na mambo haya. Kwanza kabisa ni wasalimu katika jina la Yesu wa Tanzania wote na watu kutoka mataifa mbalimbali ambao mnanifuatilia katika page. Nafurahia sana kwa jinsi mnavyokuwa na mwitikio mzuri. Nimepokea simu kutoka mataifa mbalimbali. Safari hii nimepata simu kutoka mataifa mapya, katika mataifa ambayo nimezoea kuwasiliana nao. Kutoka Ugiriki, ni taifa la jipya kabisa ambalo nimepata simu kutoka kwao, na taifa la Australia. Kule nako bara la Australia nimepata simu kutoka kwao. Lakini wapendwa walioko kule Ujerumani ambao tunawasiliana contact, wapendwa mlioko kule Marekani ambao ni wapya nimewapata, ukiacha wale wa mwanzo, lakini kutoka kule Uingereza pia ambao ni wapya ambao tumewasiliana kipindi hiki. Ila kutoka Zambia pia nimepokea simu ya watu ambao wanatumia lugha ya Kiswahili. Nimewaambia sasa hivi nataka nianzishe unabii ambao utakuwa unakwenda katika mfumo wa tafsiri ya Kiingereza na Kiswahili, ili kwamba kusaidia watu ambao hawaelewi kinachoendelea sasa hivi Tanzania waweze kuelewa nini kinaendelea Tanzania, kwa sababu huenda wakafikiri kwamba Mungu hajaikumbuka Tanzania kuipatia nabii ambaye anaweza kaona mambo na yakatokea. Mambo ambayo tutakwenda kuyazungumza katika kipindi hiki cha mwanzo wa mwezi huu kwa ajili ya mambo tutakayozungumza katika kipindi cha mwanzo wa mwezi huu kwa ajili ya unabii wa mwezi na maambatano yake ni kwamba nitatoa muktasari wa nabii muhimu ambazo nilizitoa, ambazo zote zimetimia kuanzia 2008 mpaka 2021. Kwa nini? Kwa sababu tumefunga muhula kutokana na wito wangu wa unabii. Niliitwa 2008 nikapewa nabii ambayo ilikuwa inakamilisha miaka 12 ambayo sasa imekamilisha mwaka jana. Sasa hivi tuko muhula mpya hapa Tanzania, muhula mpya, kwa sababu ule unabii niliopokea ambao upo katika kitabu changu pale uliishia miaka 12 mwaka jana. Mwaka huu ilikuwa ni muhula mpya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaweka kidoti katika sentensi ya kitaifa. Katika sentensi zote huwa kunakuwa na kidoti, yani koma, yani kitulizo. Kwa mwaka huu tulikuwa tunawekewa kidoti kwenye uongozi yani wa kitaifa. Ndio maana nikasema nitatoa sababu kwa nini viongozi wengi sana wamefariki, wakubwa wakubwa wa ngazi za juu. Mungu alikuwa anaweka kidoti kwamba utawala huu sasa unasimama alafu unaanza upya.
Kwa nini inakuwa hivyo? Nitatoa ushahidi wa maandiko, sio leo, nitakapokuwa nawafundisha. Lakini nakusi share kila video ambayo iko live ili wasaidie watu wengine waweze kufuatilia. Share kila video ambayo iko live ili wape wengine nafasi ya kufuatilia. Kwa hiyo ushare video, usiache bila kushare. Mungu awabariki sana watu wengi mnaoshare, mnafanya huduma na mimi. Nyinyi Mungu awabariki na baraka za nabii ziwafikie na nyinyi, kama Mungu alivyosema, ampae kitu chochote nabii kama nabii, basi anapata baraka za kuwa nabii. Mtawashukuru wale ambao mmekuwa mkituma sadaka zenu, tena hata wakati mwingine hamhitaji huduma, mnatuma tu sadaka kwa ajili ya kusupport huduma. Mbarikiwe sana ofisi, na uhakika mpaka ikifika mwezi unaokuja ofisi ya Nabii Tanga hapa juu itakuwa imeshaisha hapo gorofani, kwa sababu neema ya Mungu imekuwa kubwa sana kwa watu wa Mungu. Wewe ambao unachelewa kuchangia huduma hii utakuja kuja late sana, afu utakosa nafasi ya kuthaminiwa, yani nafasi ya thamani. Kuna watu nimeamua kuwaweka kuwa maalum kabisa kwa sababu wamekuwa waaminifu katika kuchangia kipindi hiki, ili nisiwasahau katika safari hii ambayo nimeianza ya kuliendea taifa katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo ambayo nitakwenda kuyazungumzia hapa katika muhtasari wa unabii wa mwezi unaokuja kati ya kesho na kesho kutwa ni kwamba ni muhtasari wa nabii nilizozitoa kwa miaka 12, kwa sababu ndio nilitoa miaka 12 kukamilisha muhula wa kitaifa. Alafu unaweza ukashangaa sana muhula wa kitaifa kivipi? Kuna siri nyingi sana ambazo kanisa pia halijui, lakini manabii wa Bwana wa kweli kama mimi tayari najua. Na nimekwambia Mungu ameweka kidoti katika matukio yanayotokea, manake ni Mungu anaweka alama ile ya sio koma, alama ile ya stop, full stop inaitwa. Full stop, yani kituo kikubwa cha kukoma kwa mambo fulani ili kuanza mambo mengine. Ndio maana ilitangulia kwanza viongozi wa chini kutangulia, afu akaja mwisho huyu baba yetu ambaye ametuumiza sana. Kuna vitu ameondoka navyo, ningetamani, nilikuwa nasisitiza sana angekuwa ameviacha kwenye mambo ya kisheria, ingesaidia sana. Na mashaka kwamba sijui kama vitaenziwa vyote, sijui, lakini basi kwa sababu ni mpango wa Mungu. Jambo lingine ni kwamba nimesema itakayofuata ni kwamba nitatoa unabii uliotimia wa msiba wa kitaifa wa Tanzania pamoja na sababu za msiba huo kutokea. Yaani msiba uliotokea wa kitaifa, mimi binafsi niliufahamu kwamba ungetokea kama huu kabla rais mwenyewe sijamjua kama yatakuwa ni huyu. Narudia tena, huu msiba uliotokea nilifahamu kwamba utatokea kabla hajaingia kwenye kugombea urais. Nilijua kabisa awamu ya 5 rais wake huwa anakwenda kwa majira mangapi, na niliwaambia watu kabisa kwamba awamu ya 5 rais wake huwa anatawala muhula mmoja, akiweza kutawala miwili hamalizii yule muhula mwingine, lazima atakuwa anaishia katikati kwa mujibu wa vitabu vya unabii. Na nimesema kwenye unabii wa mwezi nitafunua hizo siri ndani ya kitabu cha Danieli, sura sitahitaji hapa, ila jana nilirusha kipindi kama hiki katika ukurasa wa nabii ambaye ni mwanangu, yani junior prophet ambaye ni mwanangu mimi. Nilirusha pale, nilikuwa na lengo langu kumtambulisha kwamba watu pia wamtambue kwamba yule ni mtoto wa nabii wa ishara Tanzania, wamtambue kwa sababu yuko katika huduma na ana mafuta tayari, na bahati nzuri ni mtoto wangu niliyemzaa kwa maagano. Nilimwambia Mungu hivi, nipe mtoto wa kwanza wa kiume na nataka kilichoko ndani yangu na yeye umpe. Kwa hiyo nakumbuka mtoto huyo wa kiume ambaye Mungu alinipa, nilimwambia Mungu, lakini mama yake akawa na mashaka, akasema mama yake akawa na mashaka akasema haamini kama mtoto yule kweli atakuwa ni wa kiume. Nikamwambia, nilimwambia Mungu nipate mtoto wa kwanza wa kiume ambaye atakuwa mtumishi wa Mungu kama mimi. Kwa hiyo mama yake akawa haamini. Nikamwambia twende ndani ukae pale. Akasema mbona watu wanasema atakuwa ni wa kike?
Wakatoa sababu zao, nikaambia huyo ni wa kiume. Huyo ni wa kiume. Wakati huo sasa ni mjamzito. Kumbuka niliomba kabla bado mimba haijaingia kwamba mtoto anataka wa kiume awe mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tukawa tumekaa katika makochi kama hivi, alafu nikamwambia mama yake tulia hapo, si unataka ujue ni wa kiume ama ni wa kike? Nikamwambia fumba macho, akafumba macho na mimi nikafumba macho. Nikamwambia Mungu Roho Mtakatifu hivi ambaye ni mtendaji wa ufalme wa Mungu. Nikamwambia Mungu Roho Mtakatifu nakuomba ili umthibitishie huyu mama mke wangu kwamba Mungu u pamoja nami. Mbarikiwe sana wote mnao like, ili umthibitishie kwamba Mungu u pamoja nasi. Hebu naomba uniambie, ni mtoto yule niliyomuomba ama ni mtoto mwingine? Kama ni mtoto yule wa kiume niliyomuomba, naomba apige mateke huko tumboni, na kama ni wa kike basi anyamaze kimya hivyo hivyo. Alafu nikatulia nikamwambia Mungu, je, ni wa kike ama ni wa kiume? Mke wangu alipigwa mateke ya nguvu mpaka akaomba itulie kwanza. Akaomba itulie. Kwa heshima ya huyu mtu ngoja nipokee. Halo, kutoka Songea. Niko live lakini kwa heshima yako nimekupokea.
Samahani kama uko live basi ngoja niendelee kusikiliza kwa YouTube.
Niko Facebook live. Kwa hiyo unaweza ukaja pale. Ubarikiwe sana kwa kuwezesha huduma hii kuweza kufanya kazi vizuri.
Amen. Basi ukimaliza basi nakupigia simu, ngoja tusikilize kwanza na nini naomba kutisha.
Hapa ninatoa muktasari tu lakini hamna neno. Karibu uangalie. Amen, amen. Kwa hiyo nikamwambia Mungu afanye hivyo, na mateke alipigwa mpaka mama akawa anasema jamani, jamani. Nikaambia Mungu, Baba Mungu Roho Mtakatifu, inatosha. Basi mtoto huyu akanyamaza. Ilisababisha, kwa sababu ya kutokuamini kwa mke wangu, ilisababisha mpaka huyu prophet ambaye ni junior prophet, nabii wa ishara, alizaliwa miguu yake ilikuwa wakati huo ilikuwa ina matatizo, yani ilipinda ile miguu. Nikamwambia mama yake, angalia kutokuamini kwako mpaka mtoto tulivyomuuliza Mungu alivyopiga mateke, angalia mtoto amezaliwa miguu imepinda. Kwa hiyo miguu yake ilipinda sana kiasi ambacho nimemshukuru Mungu sana baada ya kumwambia Mungu, naomba miguu yake umrudishe, kwa maana ilikuwa ni kutokuamini kwa mama yake, lakini sasa rudisha miguu yake sawa. Kwa kweli tulifanya matibabu na maombi yakafanyika, miguu yake ilirudi kiasi ambacho hakuna dalili yoyote kwamba alikuwa na miguu tofauti, ila mguu mmoja ukiwa naye karibu utaweza kujua kwamba mmoja kidogo, yani zile nyayo, mmoja mfupi kidogo, mmoja mrefu, kwa sababu ya kumuuliza Mungu na kwa sababu ya kutokuamini kwa mke wangu. Kwa hiyo mtoto alipiga mateke ambaye sasa hivi ni junior prophet, ambaye jana nilirusha kipindi kupitia ukurasa wake. Kwa sababu hiyo sasa nimesema nitatoa muktasari wa mambo haya katika unabii wa mwezi wa 4, yani muktasari wa nabii nilizotoa kwa miaka 12 kuanzia 2008 ambapo ndio nilipokea roho ya unabii mpaka mwaka jana. Na nimekwambia mwaka huu Mungu ameweka full stop ya vitendo. Yani kitaifa tumewekewa full stop mwaka huu kwamba taifa hili limefikia mzunguko wake wa kwanza, sasa linaingia mzunguko mkubwa wa pili. Na jana nilifafanua sana waliofuatilia ile peji, lakini sitaki kuelezea, nataka mbaki kwenye peji hii kubwa. Nitakwenda kufafanua mambo makubwa ya ajabu, utashangaa. Nilijua kwamba mheshimiwa wetu mpendwa wetu ambaye amefariki, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilijua kabisa hata kama angekuwa si yeye huyo rais ambaye angeingia, ilikuwa lazima aishie katikati, aidha kwa kushindwa kwenye kura na akaendelea kuwa hai, ama kwa kufariki. Na nilisema, na kuna watu niliwaambia, si akiwa huyu rais, alikuwa bado hajajulikana rais wa tano atakuwa nani. Yaani wakati mchakato unaanza, nikasema tumuombee Mungu sana huyu rais wa tano, kwa maana huwa hamalizi muhula wake kwa mujibu wa roho ya kinabii. Wakasema unajuaje? Nikamwambia nafahamu tu, kwa sababu Mungu amenipa roho njema ya kinabii. Na nimesema katika muhtasari nitakaotoa nitazungumzia, nimesema usiache kushare, share sana. Nitasema huyu rais anayekuja ambaye ni wa sita, awamu ya sita, yeye nilizungumza hata jana kwenye hiyo peji nyingine ya kwamba rais wa sita huwa ni lazima awe anaitwa ni rais dhaifu ili awezeshwe kwa nguvu nyingine. Na niliwagusia jana, nitagusia leo, lakini nitafafanua fumbo hilo nitakapokuwa natoa unabii. Niliwagusia jana ya kwamba wakati nateremka pale Dar es Salaam, sauti ilikuja ikasema tazama, na nikaona maono kabisa.
Sauti ikaja, nikaona maono inasema hivi: jiwe limeondoka na lilikuwa limeziba shimo ambalo shimo lilikuwa lina manyoka. Sasa manyoka yametoka kwenye shimo yatakwenda kudhuru watu. Nikaona kiti kimekuja kimetua pale karibu na lile shimo, alafu sauti ikasema, rais atakayokumbuka hapo Mheshimiwa Samia alikuwa ameshaapishwa, lakini ilikuwa si lazima nione tena unabii wa rais ni rais gani, kwa sababu tayari Samia alikuwa ameshaapishwa. Nikaona kiti ambacho hakina rais, ila akasema rais huyo atakayekalia hicho anayekalia hicho kiti lazima atawale kwa fimbo ya chuma. Sasa tafsiri ya mambo haya yote nitawatafsirieni nitakapokuwa natoa unabii siku ile ya kesho ama kesho kutwa. Nyifuatilieni kurasa hii kila siku mpate details za mambo yanayotakiwa kuendelea katika taifa na watu. Mungu abariki wote mliopokea unabii madhabahu hii. Ni wengi kweli, kwa mamia, yani hata sijui idadi yake ndani ya hii wiki, kwa mamia. Mungu abariki hata wale waliokuja madhabahuni kutoka Dar es Salaam. Yupo dokta ambaye ni mmiliki wa hospitali moja pale Dar es Salaam, ameweza kufika jana. Hello. Amina, amina. Haya, sasa kwa vile umepitisha muda kidogo, niongezee dakika 5 tu nitakuwa nimemaliza hapa, maana niko hewani sasa. Usichoke, maana lazima niombe na wewe usiku wa leo, sawa eh? Dakika 5 tu ukiona zimekatika nipigie, nitakuwa nimemaliza muktasari wangu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Taomba na wewe. Amen. Kwa hiyo nimesema kwamba nilijua kitakachotokea awamu ya 5 hata kabla rais sijajua ni nani. Na nimesema siri hii ya kujua nitaitoa siku ya kutoa unabii wa mwezi wa 4 ambao nitaambatanisha na unabii mkuu wa awamu ya 6. Na nimesema na ujumbe mzuri sana wa private, wa binafsi kabisa wa rais kwa ajili ya yeye kufanikisha mambo. Sasa mambo ambayo nitazungumza katika unabii huo nimesema ni muktasari wa nabii zote, matukio yote ambayo niliyatabiri na yakatokea, lakini pia unabii wa taifa niliotoa kuhusu Mheshimiwa Rais. Unajua wengi wengi mmeshangaa kwamba imekuwaje nimesisitiza mara tatu ya kwamba kiongozi wetu tusipochachamaa kuomba ataondoka. Wengi mmeshangaa. Ni kwa sababu nilijua kabla, yani kabla hajachaguliwa kuwa rais, nilijua rais atakayechaguliwa hata kama asingekuwa huyu Mheshimiwa mpendwa Magufuli, lazima ilikuwa aidha aishie njiani kwa kufeli kwenye uchaguzi ama aishie njiani kwa kufariki, lakini ataongoza muhula nusu muhula. Kwa hiyo nilikuwa ninafahamu kwamba nini kitatokea kwa neema ya Mungu niliyopewa. Watu wengi ni wagumu sana kuamini kwamba Mungu amewapa neema watu Mungu amewapa watu neema ya ajabu sana. Kwa mambo nitakayozungumzia ni la kwanza, muktasari wa nabii zangu nilizotoa mpaka kufikia mwaka jana. Pili, unabii niliotoa mpaka huu ukatokea, na sababu za sasa. Nitatoa sababu za kimaandiko kwa nini tumempoteza mheshimiwa rais kwa maandiko. Yaani huyu ni rais ambaye aliingia kinabii kwa sababu rais wa tano ambaye kwenye taifa lote baada ya kuasisiwa ile raundi ya tano miaka 50 ya mwanzo, lazima Mungu awe na nabii katika hilo taifa, na kama hana nabii kwenye hilo taifa basi kutatokea tandoto zitaotwa, kwa sababu huwa ni taifa linakuwa wengi mnanifuatilia nafikiri mnafahamu miaka 3 iliyopita nilisema hivi, nchi inajizungusha, yani nchi inazunguka na sasa inataka igote mahali ili ianze upya, na lazima itaambatana na matukio makubwa. Sasa mara nyingi mnashangaa nasema kwa wepesi na mambo yanatokea. I know everything. That's why when I say like just like I'm talking normally, but it come to pass. All the prophecies that I prophesied in the nation come to pass. Kwa hiyo ni kwamba ni kwa sababu ninajuaga kabla. Yaani kwa mfano sasa hivi ukiniuliza yani kuanzia mwaka kesho mwaka 2020 miaka 10 inayokuja matukio gani tutakutana nayo, mimi tayari ninayo nayajua.
Nisikilize, nayajua na naweza kuyapanga hivi mkajua mwaka baada ya mwaka matukio gani yatatokea. Msisahau kwamba mwaka huu nimesema utawala huu ulio baada ya kwa rushwa kubwa sana, ufisadi mkubwa sana utatokea. Why? Kwa sababu kuna watu ambao wameingia kwanza kwa sababu ya kutimiza unabii wa taifa, kwa sababu majira ya taifa kuanzia 2020 yameingia kwenye hiyo roho ya uchumi kuingia kwenye matatizo, kuyumba. Mmeona data sasa hivi za CAG zinavyoonyesha ufisadi mkubwa umetokea. Alafu angalieni clip iliyosema mwaka jana baada ya uchaguzi kupita kwamba kutakuwa na ufisadi mkubwa kuliko mwanzo. Na nikasema mimi hamna unabii usiotimia. Sijui mnaelewa. Sijui kama mnaelewa. Hamna unabii usiotimia. Na nilisema sababu kubwa nyingine ni wale viongozi walioingia bila uchaguzi ambao ulikuwa ndani yake una uhalali. Yaani baadhi ya sehemu uchaguzi ulikuwa halali, lakini zile sehemu ambapo uchaguzi ulifanyika vibaya, viongozi wengi wameingia kwa ajili ya kwenda kujaza matumbo. Najua mtanichukia, lakini ndio hivyo. Yaani sio viongozi ambao walikuwa wanaenda, ni kama walikuwa na kuingia ili waweze kuchukua chao waweze kuondoka. Baadhi ya viongozi, sio wote. Hata kama ukikasirika labda itakuwa ni wewe. Baadhi ya wale viongozi waliochaguliwa, baadhi yao na ni wengi wao, yani sio wote, lakini kwa kweli sio wote, lakini wengi wao walikuwa ni kwa ajili ya kwenda kukusanya cha kwao waingize mfukoni ili majira yakigeuka wawe tayari wana cha kwao, maana walifeli sana kwenye chaguzi zilizopita. Mimi wanasema tu ukweli, sina maana na wachukie, niwachukie kwani mimi nakosa, mimi nina tatizo na nini? Wala wanizuilii riziki yangu na waliochaguliwa nawapenda sana, ila wengi wao waliingia bila nia nzuri, na ndio maana nikasema kutatokea mafisadi ya ajabu. Na sasa hivi namuonea huruma sana hata rais aliyeingia maskini. Ndio maana nikasema na ujumbe wa siri na rais, wanaojua wanaoweza kupenyeza hiyo habari wapenyeze imfikie rais, na ujumbe wa siri na mimi na yeye tu, na sitautoa kama sitapata nafasi ya kwenda kumuona. Sitautoa, huo ni wa kwake tu, wala sio, yani sio kuombea aombewe, lakini ni kwamba nisipomwambia, isipopatikana nafasi ya mimi kwenda kumwambia, anyway itatokea itakatokea, lakini kwa sababu manabii tunadharauliwa, hatuna maana yoyote katika taifa, hatuheshimiki anyway, lakini najua vitatokea, hakuna shida, ila sitausema kwa sababu ni wasiri, ni wa kwake yeye tu. Yaani nikitoa maelekezo hapa ya mambo hayo niliyo yeye rais, ukiacha huu ujumbe kwamba anatakiwa atawale kwa fimbo ya chuma ili awapige wale nyoka kwa fimbo ya chuma, maana sauti imesema nyoka wale kwa fimbo ya mti hawataweza kufa, maana wataangamiza sana taifa. Kwa hiyo nina na ujumbe mwingine wa siri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na nimesema kipengele cha 4 nitakachotafsiri, cha 3 nitakachotafsiri ni majina ya maraisi pamoja na tafsiri zake za siri zinazoonyesha matukio yanayotokea chanya katika tawala zao. Yaani kwa mfano unapotaja Julius Kambarage Nyerere, kuna jina Kambarage lina siri yake ambayo nitaitafsiri siku ya kesho au kesho kutwa. Ali Hassan Mwinyi, ile jina Mwinyi na tafsiri yake katika utawala wake, kulikuwa kuna matokeo chanya ya jina Mwinyi katika utawala wake. Alafu jina Benjamin William Mkapa, ile jina Mkapa kwenye lugha ya Kiswahili limetoa tafsiri chanya kwenye utawala wake. Na jina Jakaya Mrisho Kikwete, ile jina Mrisho ndio limetoa tafsiri chanya kwenye utawala wake. Alafu tawala zote za Tanzania zimetafsirika katika unabii wa nabii Danieli kana kwamba wao ndio walikuwa wanazungumziwa. Ndio maana nilikuwa nalenga tukio na tukio linatokea, kwa sababu niliutafsiri unabii uliotabiri kuhusu watawala wakuu wa dunia watano, lakini nikauleta kwa taifa na ukaenda kuwa ukawa umenyooka hivi. Nilivyotafsiri rais wa kwanza na huyu mtawala wa humu ndani ukatokea vile vile. Nilivyotafsiri rais wa pili mambo yake wa Tanzania na huyu mtawala wa pili kwenye dunia katika zile falme tano. Wasomi wa Biblia mnafahamu hapo. Nafahamu kabisa ilikuwa ni tafsiri ya dunia. Mimi nimeutafsiri kwa Tanzania na umeleta majibu. Na umeleta majibu chanya. Ule unabii wa nabii Daniel. Kwa hiyo nitazungumzia kipengele cha tatu, majina ya marais na tafsiri zake. Na hata Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, jina Mrisho lilitoa tafsiri chanya katika utawala wake, na jina la Mheshimiwa hayati John Pombe hayati Mkapa, nimesema lile jina Mkapa lilitoa tafsiri chanya kwa taifa. Jakaya Mrisho Kikwete, jina Mrisho lilitoa tafsiri chanya kwenye taifa. Nitatoa siri zote kwa maandiko kabisa kwenye unabii wa kesho ama kesho kutwa. Fuatilia tu unabii wa mwezi wa 4, lazima uambatane na haya mambo ninayosema hapa muktasari. Na jina la Mheshimiwa hayati tuliompoteza hivi juzi juzi 2021 hii, baada ya unabii niliotoa, unabii wangu niliotoa kuanzia mwaka jana, unabii ule nafikiri mnafahamu, nilitoa nikasema mwaka unaokuja kwa sababu uchaguzi umevurugika tayari ni ishara mbaya. Sikilizeni, nilisema hivi kwenye, angalieni clip baada ya uchaguzi mtaona nilisema hivi. Kwanza kabla ya uchaguzi nikasema hivi, uchaguzi unaonekana utavurugika, lakini nawaomba watakaoshinda wafanye maridhiano kwa sababu kuna effect kama watafanya maridhiano. Na nikasema wasipofanya maridhiano kutatokea matukio mabaya katika taifa ambayo hatujawahi kutegemea. Video ipo. Nikaja mwezi wa kwanza kwa sababu tayari uchaguzi nimeuona, nikajua matukio yatakayotokea. Nikasema viongozi wanakwenda kupata athari kubwa. Na mkaona ilivyotokea, viongozi wakuu. Lakini baadaye nikasema kunaonekana na kiongozi mkuu kabisa wa juu kabisa, naye tunaweza tukamkosa tusipomwombea. Na sikutegemea tumkose. Lakini ikatokea tumemkosa. Hello. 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 Kwa hiyo ikatokea tumemkosa. Lakini tufanye nini sasa? Ni kwa sababu ya athari za ule uchaguzi. Ule uchaguzi ulikuwa hivi, niwaambie ni siri moja, Watanzania wote mjue na viongozi wa taifa mjue. Ilikuwa hivi, laiti kama kungefanyika maridhiano, alafu kama nilivyoelekeza kwamba wanatakiwa wakae wale viongozi wasaidiane, wale ambao wana makundi makubwa katika taifa, wana watu wengi, akiwemo yeye mwenyewe mheshimiwa aliyefariki, wangekaa pamoja. Hii tukio lilikuwa katika maombi, tungejibiwa 100%, isipokuwa kungetokea athari fulani ya kwamba asingeweza kumaliza muhula wake wote, ila angeweza kuwepo. Lakini kwa sababu kuliblokiwa kabisa kwamba hakuna maridhiano na hayatakuwepo, ilibidi kutokee athari chanya ya kutokubali roho ile ya majira na nyakati ambayo imeingia, ambayo ilikuwa inataka awemo na kiongozi mwingine katika utawala. Nilisema kwamba kama ilivyotokea Zanzibar kipindi cha Maalim Seif pamoja na mwenzie walipatana, Mungu alisema hivi kipindi kile, kama hawatapatana. Kumbuka wakati huo mimi unabii ule sijaupeleka Zanzibar, lakini nao kwenye kitabu niliandika maandiko akisema kama uko Zanzibar kwenye maji huko, taifa lenu hili huko wasipopatana, damu haitaacha kumwagika. Ilisema hivyo. Lakini wakipatana damu itakuwa ikumwagika. Bahati nzuri kama walijua, ndio Mheshimiwa Dr. nadhani Shein ni Ali Mwebisheni nadhani alikuwa, si ndio huyo? Asante sana. Na Maalim Seif wakakaa pamoja. Ile wapendwa, niwaambie pale palinusuru damu nyingi sana kumwagika kama hamna habari. Kuna mambo ya siri kubwa sana katika mataifa. Kama mtaheshimu manabii ambao Mungu anawatumia katika viwango vya juu, mmepona. Nataka niwaambie, mmepona. Wale walinusuru damu mpaka nikasema kama walijua vile. Na unabii nao umeandikwa, unao upo kwenye kitabu ambao wa miaka 12 ulizungumza mambo hatua kwa hatua, awamu ya Kikwete yote, Mheshimiwa Kikwete yote ilizungumza. Nimesema share, wote ambao mko live, share share share, ujumbe ufike kwa wote ili taifa lipone. Taifa lipone. Unajua mheshimiwa mfalme wa kipindi kile Farao aligundua kwamba Yusufu ana kitu cha ziada. Akaamua kusema, Yusufu naomba muite aje ikulu, aweze kuwepo ikulu, atuambie tufanye nini ili taifa liweze kutulia. Unajua nini? Yaani unajua ni shida kubwa. Sio lazima niitwe mimi vyombo vya habari vinione. No. Nilisema hata jana kwa siri. Kwa siri tu kwamba mtumishi wa Mungu tumegundua kwamba kuna kitu ambacho kitasaidia kujenga taifa. Kwa hiyo tunahitaji utupe taarifa zitakazosaidia taifa likae sawa. Basi nitasema hata majanga si huwa nazungumza jamani. Hata majanga, mwaka huu nimesema ni mwaka wa mafuriko, ni mvua za mafuriko. Bado hamjaona athari kubwa. Nimesema ni mwaka wa mafuriko, ni mvua za mafuriko. Hilo katika unabii bado halijatokea vizuri. Mtaliona. Mtaliona.
Hata kama litakuwa kubwa sana, lakini mtaliona. Mafuriko yatakuwepo, mafuriko sababu majira yanaonyesha dunia itasikia habari ya mafuriko Tanzania. Yaani taarifa za dunia zitasikia habari ya mafuriko Tanzania, ambayo nilisema inaambatana pia na makusanyiko makubwa ya watu ikiwemo msiba kama huu. Nilisema mwaka jana. Kipengele cha mwisho katika mambo nitakayokwenda kuyazungumzia kitakuwa ni kipengele cha tafsiri ya utawala wa awamu ya sita utakavyokuwa. Kipengele cha nne hicho katika mambo nitakayokwenda kuyazungumzia kwenye unabii unaokuja. Awamu ya sita jinsi itakavyokuwa. Nitazungumzia tu mambo yale mengine, lakini yale ya siri ambayo yanamhusu rais sitazungumzia. Lakini tafsiri ya utawala wake, anaambiwa na Mungu huyu Mheshimiwa Samia atawale kwa fimbo ya chuma. Ya kivipi nitatafsiri kwenye unabii unaofuata. Fimbo ya chuma, na akitawala na fimbo ya mti, anasema nyoka hao hawatakufa, atawapapasa tu, kuna nyoka. I'm done. Dear viewers, wherever you are watching from, I'm Nabii wa Ishara Tanzania, the prophet of signs in the nation of Tanzania. I was talking about the summary of the prophecy that I prophesied about what will happen in our nation, especially for the death of the top leader of the nation. The prophet that I prophesied in January, 1st January this year, and it came to pass in this March to 2021. Then I was saying that I have the program that I'm going to explain to people in the prophecy of the month, April. I'm going to give them the summary of all the prophecies that I prophesied ever since I started to prophesy in this nation in 2008 up to 2020, almost 12 years. Almost 12 years. Be blessed, all people, those who are live with me. So I will. That is the first thing that I'm going to talk to people. Second one, I am going to explain the secret of the names of all the president and the result and their positive results. And the third one, I say that I will also explain the death of the president. Why did he died? And I say that I knew that whether it's Mr. Whether it's Honorable deceased John Pombe Magufuli or anyone could be, would must happen in the same situation, because I prophesied that the fifth term of the leadership of Tanzania, the leader who is going to be sworn to swear for to lead the country will not read all two periods, but he or she would rule for only first period, because for the first term, because the prophecy, the big prophecy of the nations shows that the fifth president, if the nation goes with God well, the fifth president used to stop in the midst of the terms, cannot finish all two terms. That I'm going to explain. But last one, I said I will explain what will happen in this sixth term of the leadership of the nation. That's what I've been talking here. That is the summary. Mungu abariki. God bless you. If you want to contact me for prophecy of anything, contact with me +255 715 64 51 50. Kuwasiliana nami kwa unabii wako binafsi ama kampuni ama jambo lolote ama taifa lako, hata kama ni rais kutoka nchi nyingine, unaruhusiwa kunipigia 0715 au 0715 64 51 50. Mungu abariki. Natoka Hewani kwa ajili ya kuhudumia watu wanapiga simu kwa wingi. Mungu abariki sana, Mungu akubariki sana Bwana Jacob. Vifaa vyako ambavyo umetuma tuma sadaka yako nzuri sana, nadhani umeviona vimeanza kutumika leo. Bwana akubariki. Watu wengine waguswe. Tunahitaji kumalizia jengo hapo juu, ofisi ya nabii wa ishara. Tuma ni 1,000,000, tuma 500,000, tuma 100,000, tuma. Hivi ujisikii raha sana kuombewa na mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu wa kiwango hiki? Anyway, huwezi kulazimishwa, lakini aliyejaliwa na Mungu kupokea upako wa kinabii atume sadaka, iwe ni 1,000,000, iwe ni 500,000, iwe ni 100,000, iwe ni 10,000 ya kuchangia. Mungu akubariki sana. Mtu mmoja kutoka wapi? Tangu juzi anatuma sadaka, lakini nisimjui na wala haombi huduma yoyote. Leo ndo amejitambulisha akasema ni mimi nilikuwa tunachangia tu huduma. Mungu awabariki sana watu wa namna hiyo. Ninawasave katika namba maalum kwa ajili ya kuwahudumia kwa njia ya ziada kwenu. Mbarikiwe sana. Mawasiliano namba nimewapa. Mungu awatie nguvu. Ombeni huduma ya Nabii wa Ishara Tanzania na viongozi wangu wa Tanzania. Mungu awabariki sana. Mnaweza mkatumia madhabahu hii, uwe waziri, uwe ni rais, uwe ni mbunge, uwe ni mkuu wa mkoa, unataka ujue mambo yako, nipigie simu. Nimetumwa mimi ni zawadi kwa ajili yenu wa Tanzania. Mbarikiwe sana.